Usinijibu wewe. Maana ukawai kuna nini kupaniki.
Ah, nakuchamba.
Ambacho mimi nafahamu, Mungu yupo kila sehemu. Maana yake inawezekana hata ulivyokuwa unapata hicho kipato hapo ulipokuwa ni huyo huyo Mungu.
Mungu.
Si unanielewa? Yaani kama kulikuwa kuna namna ambavyo una uwezo wa kutengeneza milioni 5 kwa siku kupitia hiyo sanaa yako, kumbuka anayekupa hiyo milioni 5 ni nani? Ni huyo huyo Mungu. Na inakwenda, inawezekana ukahama kutoka kwenye milioni 5 ukaenda kwa milioni 10. Aliyekupandisha hapo ni nani? Ni huyo huyo Mungu, kwa sababu uko uliko nake yupo. Ila inawezekana kwa akili ya kibinadamu ukaona kuna mafekeche yako ndo yanakusababisha upate hiyo hela.
Msahau Mungu.
Sisi tunaelewana vizuri? Mafekeche yako ndo au wana mafekeche yao wanavyoona.
Mafekesha ya namna gani?
Kwa sababu ingekuwa hivyo ungeendelea kufanya hiyo kazi yako huko huko ukiamini Mungu huko huko yupo.
Mabala yako tunaweza kusema.
Ah.
Ukiamini kwamba hizo nyumba unazomiliki ulizozipata huko ni huyo huyo Mungu ndo kakupa. Kwa maana yake ni kwamba hata huko unatakiwa uendelee kumtumikia.
Hata kama ukiwa unafanya hiyo kazi ya sanaa.
Kwa sababu tunajua wapo wanamuziki wa ibada anakwenda kufanya ibada afu akirudi huko stage kama kawaida. Tunajua hiyo wapo. Si ndivyo?
Wa Bongo Flava.
Mimi nimesema wanamuziki. Tunajua ikifika mwezi wa Ramadhani kuna watu wengine hawaingii studio, kuna wengine bendi hazifanya nini nini nini.
Zinapoa.
Zinapoa.
Kama tia mgonjwa.
Kama tia mgonjwa kabisa kabisa. Au kama tango mpaka ulitie chumvi ndio ujue ladha yake.
Haki ya Mungu.
Unaona bwana? Ehe. Tunajua kuna wapo watu wa mpira. Mwingine anacheza mpira akiwa na saumu yake. Ndivyo sivyo?
Twende twende.
Tunajua. Mpaka sema mbona kacheza chini ya kiwango? Yule leo saumu imemkamata sana.
Imembana. Ninyosha.
Maana yake huko kwaliko anakofanya hiyo kazi yake sana, kwa sababu mpira nao ni sanaa.
Kabisa.
Anajua Mungu yupo. Na kuna baadhi hapa ya mechi tumeziona zinachezwa saa 2:15 kwa sababu watu kwanza wakapige mkeka kwanza. Alafu mwamuzi ndo kutoka pale na anashika kipenga, tuanze tu ni kati. Maana yake huko kwenye sanaa yake hiyo ya uchezeshaji au uchezaji mpira, Mungu yupo.